Like hizi causes za depression zote ziko money related.
Kwanza your depression in denial is the worst, man.
Is the worst kabisa. Uko na shida na hutaki kukubali uko na shida.
Hutaki ku accept, man.
Hapo sasa inakumaliza haraka. And I think that's what causes a lot of hiyo the youth suicide and stuff.
Hiyo ni
Talking to someone haita ikiwa like 100% or completely, but it's a step, naona.
yeah.
It's just a step towards finding a solution. A lot of us in Kenya, si kila mtu anaweza afford therapy.
Don't put your expectations on everyone. Know your friends. Jua huyu ako tu hapa juu ya hii, huyu ako hapa juu ya the good times, huyu ako hapa juu ya the vibes and all that.
Yeah.
I guess problems pia ni relative. Kitu mwingine anaona as a problem, mwingine anaona as nothing.
The problem, yeah.
Yeah. Systems zote ziko tu ziko faulty, ziko dysfunctional, be it the family unit, the government, the economy, job wise. Hizi vitu zote ndo zina contribute to hii stress.
Bad cannot exist without good. So that bad thing, there's a good in it. You just have to see.
Men tunatend kuwa logical na kitu ka depression huwezi apply logic.
Hello world, welcome to yet another episode of the Ideal Corner Podcast. The whole crew is in, man. Shadi yuko, Timo yuko, majamaa.
Tuko ndakas.
Mnaona wiki inaisha aje, man?
Wiki inaisha vizuri manze. Yeah.
Mnaisha na a lot of rest.
A lot of rest. Ndio. Ah, kumbe ni si wote. Yeah, wiki inaisha na a lot of rest.
Mko sure mtarest kweli?
We hope. Wanasemaga we hope for the
Kwanza Shadi anasemanga atarest lakini anaona ni there is no rest, man.
there's no rest for the weekend. Mbona waache hiyo party nje?
Siku hizi Shadi si weekend, man.
Oh no.
Shadi is hustling his way. Shadi amegeuka hustler. Hustler narrative.
I'm a hustler, hustler.
Hustler narrative bana vile inafaa.
Hizi stori zenu na Roots tumejua bana Shad.
Yeah, man.
20 strong, man.
20 tena, bro.
Imeacha kuwa 10, hey.
Hey, bro bana. Ulikuwa ate 10 bana.
Na kuogopa sasa wewe.
20 strong.
Hiyo by the way ukiweka 10 and then uongeze 7 na 7, hiyo ni ngapi?
Hey, 24.
14 plus. Shadi ako right. Shadrack is right, man. Yeah, tuko ndani.
Mzee.
Man, vitu mingi zina happen. Kwanza kuna there's this story I came across, man. Nairobi morgue records surge in youth suicide cases. According to Nairobi County Chief Executive Officer in charge of Health, Tom Nyakaba, Nairobi Funeral Home receives between 20 to 34 bodies of suicidal cases on weekends.
Walai. 20 to 30.
4.
Oh, 4.
34.
34. 20 to 34 bodies. Like on a weekend. Hebu rudia hiyo kitu. Hiyo part ndio bado sijaelewa.
Bro, hii shit nilikama across online. Mi sijui kai hadi mi nilidoubt bana.
But it can be true.
20 to 34 bodies.
And that's one morgue.
That's one morgue.
But you know it might be possible, bro.
This.
Juu ukiangalia place ka Nairobi County ina nini population ya wasee ka ngapi? It's over a million, si ndio?
Walisema 7 M. 7M. That place is crowded as hell. It's very, very true, manze. Then youth. Yeah, amesema youth.
Youth, yeah.
People are depressed outside here, man. Na ni tu ile last pod tukiwa na nani? Who is it? Pablo. We were saying about the suicide thing. Watu wako depressed hapa nje, manze. Kama hiyo ni morgue moja, tutumie average. Sasa kama hiyo wamesema 20 to 34, hata tutumie average number ya mbao.
Bodies.
Si ndio? How many busy hospitals ziko hiyo Nairobi?
Sema tu 5 per morgue in the whole country.
Hata 5 per morgue in the whole country. That's a lot of people, manze. That's a lot of people.
But unafikiria nini na kosi hii nini?
Yeah.
Is it that things are not working ama societal pressure ama sahi everything is just on your face yenye we yani unaona tu ni kama make it in life.
Every naona our systems haziko tu
Exactly. Plus,
haziwezi jisustain vizuri.
mi sijawahi sikia our politicians. Sijawahi sikia like mtu, an individual as a politician amechukua war against depression.
Depression ban.
Aseme we want to set this money aside, we want to deal with this thing.
Mental health awareness.
Naona like in the US kuna department actually. Even their police, hata ukiachana na department, pigia tu karao.
Yeah.
Hiyo inakuwa 911.
911, yeah.
Call, tell them you're depressed, I don't know what they'll take you through. Watakuongelesha, they'll even do a nini.
Some reason naona hiyo stuff haifanya.
Unaona?
Walai.
Aiwork aje?
Ati just talking to someone, so now I'm depressed, I call you and then we talk. And then I will feel good.
I feel like ina depend na umefika level gani ama umefikisha hiyo nini extent gani.
I guess that makes
Yeah. Ina depend na how deep you are in that thing.
Yeah.
you tell me somebody who is depressed because maybe amekuwa jobless 10 years bana, kuna shit ina happen.
But
Or maybe another case like mtu amepoteza property zake zote zimeenda, maybe amegamble or amenyang'anywa or something. Depression kama hiyo utakiwa tu na nini.
Talking to someone. I feel like vitu kaa hizo sasa ndo inabidi ukuwe kuwa tu hopeful, man. Unakumbuka tukiwa na wewe ile ilikuwa men's baraza ama ilikuwa nini, yeah?
Yeah.
So nakumbuka wasee wakishare story zao bana. Msee ame lose everything. A job that sijui ulikuwa una earn millions a month. And then now hauna salary yote ina come through. Watu wa loan wamekuja wamechukua mali yako yote, wamepossess, bro.
Unaanza from scratch.
Unaanza from zero. And then now wanakuambia, as in vile walikuwa nasema, hiyo ni point ya yenye lazima every man apitie in life.
yeah, that's very true.
So ina imagine, man, ikifika hiyo point sasa, how will you handle it?
Some point. I guess kuna watu wana handle different. There's somebody who would go through such a thing without getting depressed.
Eh bro, lazima ukuwe depressed.
I guess
Ju maybe ni mse amekuwa
Bro, ulikuwa umezoea kuguza maziwa, alafu sasa hakuna maziwa, msee.
hiyo maybe tu ni depression in denial, bro. Lazima utakuwa depressed.
Na kwanza your depression in denial is the worst, man.
It's the worst kabisa. Uko na shida na hutaki kubali uko na shida.
Hutaki ku accept, man.
Hapo sasa inakumaliza haraka. And I think that's what causes a lot of hiyo the youth suicide and stuff.
Hiyo
Someone is depressed but hataki kukubali hiyo. Unaona venye Shada anasema talking to someone and stuff and stuff. Okay, talking to someone haita ikiwa like 100% or completely, but it's a step.
yeah.
Unaona, it's just a step towards finding a solution. Nikuja nikuongeleshe Shad, kuna ni hivi na hivi na hivi na hivi. Utaacha tu niongee then niende. You'll tell me, uwe pia utanipea tu solutions zako kadhaa, moja mbili hivi. Niambie ni hivi na hivi. Out of those solutions umenipea, maybe naweza pick kitu moja.
Yeah.
Unaona? Hiyo talk yenye nimekuwa na wewe, if I was supposed to end my life today, inaweza fanya inipea an extra day. Unaona? Same by the way, Kishada alisema I can try that, unaona?
Yeah.
Uniongeze a day, hiyo day umeniongeza, nipate a solution hivyo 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 until I get out of depression, unaona?
Shada anacheka.
Unaona kuna kitu imecome to mind.
Yeah. Yeah.
It's like hizi causes za depression zote ziko money related.
Yeah, that's very, very true. No. Let me sema most, yeah.
Ama most.
Because there's, as in financial things, ndi inaleta hii shida yote.
Ziko money related in what way?
I think I can relate na ile men's conference pia. It was all about money. And then the other things,
I feel like it's not all about money. It's all about stability.
Let's say a large percentage of it, it's about money.
Definitely a large
Because there are some people who
see, money runs the world, bro.
there are some people who have the money but family problems.
But they're not, yeah.
You see, some mtu ako na pesa but haizi za. Unaona vitu kaa hizo.
Ama uko na pesa but hauna inner peace.
Una inner peace, exactly.
or uko na doi ishi and then the partner anaanza kumisbehave.
Anaanza, exactly.
Sema sasa this guy is not the same person nilikuwa na yeye.
But speaking of that, mi naonaga if I was with you, well, kama mi ni dem, okay, mi siwezi kuwa dem.
Yeah. Uzuri we si dem.
Acha niseme kama nimekatia dem fulani, kama niko na do, and then hiyo do iishe, and then anitoke.
Yeah.
Kama nilitumia do kumkatia, and then do iishe, then anitoke. Hapo mi sionagi issue because I used the money kumnini, kumentice, kumlure in, hai, kulure her in.
Kulua. But which lady in this world won't you use money to lure?
Ingia huko kwa vichaka, huko kwa villages.
Ah,
Z.
Ingia huko kwa villages
bro,
Okay.
huko.
hata kama ni huko villages lazima utumie KDF, bro.
Okay, wako yes.
Ama Fanta na chips.
Yeah. Those are oh, so tuseme they are cheaper, huh?
Wako yes. But then si ati ni wale solely ni it's all about that money.
Money, yeah.
Money ko involved, yes, but not entirely. Not for all ladies.
But don't you think also for them au wenye wako huko mashambani, for lack of a better term, juu hiyo ndo environment wamezoea, unacheki to huo msee umlete kwa environment yenye anaona magari,
Walai.
Ana switch.
yenye anaona, bro,
Huwezi mconvince ati we can just be together without the money and stuff.
together and yeah.
Yeah.
But going back to depression, venye tu Shad amesema, a good percentage of it ni about pesa, unaona? And the government knows that. Kila mtu anajua hiyo.
Yeah.
So finding a workable solution, kuna pesa inafaa ikuwe inawekwa aside for such. And if there's a department in a deal na depression, nikienda hapo, they listen to me.
Yeah.
Kuna experts. They know huyu shida inamsumbua ni familia, ama shida inasumbua huyu amepoteza job, amekuwa jobless for this and this.
Ni hii na hii.
Then you see how you can help me. Hata kama ni kuanza biz, the government has the money. Yana tusidanganyane. Wakisema what we'll do, we'll give you kama hii Nyota Fund or something. Kunafaa kuwa na project kama you will give you like a certain percentage ya kuanza biz, jaribu kupush push na hiyo, unaona? Because a lot of us in Kenya, si kila mtu anaweza afford therapy, kusema tu kweli. Actually, sijawahi enda therapy, but nasikiaga ni a large, but nasikiaga it's very expensive.
A large percent. I feel like inakwanga estimate inaweza kuwa 3K per hour.
3K per hour, si ndio?
Ama 400 a session.
400 a session.
400 bob.
AAR ina offer na 400. Walisema a session ama an hour. Sawa.
400 shillings.
Yes.
Huo ni mtu amefanya tu offer wallahi, because that thing nasikiaga is so expensive.
Okay, they came. Unaona ile, was it Men's Mental Health Day ama ilikuwa World something, yeah.
Yeah, world month or something, yeah.
Watu wa team ya AR ilikuja huko for health check and stuff. So walikuwa na speaker pia anaongea on mental health na work, in relation to work. Then wakapeana some link ya watu kufanya test. So through hiyo link watu walienda kuchukua their self assessment ya your mental health state.
Ulifanya hiyo test?
Wali contact. Yeah, I did.
Uko sane?
Niko fiti kabisa.
Uko freshi barida. But me, I always feel nani?
Msa anafikiria ako freshi. Uko fiti bro.
Niko fiti other than stories zingine tu. Kuna mali walisema nakaa niko prone to kuwa an addict drug.
We always hiyo
Na sio night tunajua.
But
tunajua.
They should tell us something new.
Something new.
Tell us something we don't know, man. This is Shadi.
Yeah. Yeah.
Yeah.
then I don't think I can. Okay, it was an online test. I can't get addicted to shit.
Inaanza na denial.
You believe. Yeah, it's always starts with denial.
Well, I know, najua hizo stages.
Yeah.
Yeah.
But bottom line, what I was trying to say, oh, or going back to before tuache hii depression, because inakuwa topic ingine kubwa by the way, tunaweza ongea hapa the whole night. Mi ufeel, so nakumbuka nikiwaambia sometime that ni wewe unajijua, someone cannot know you that well.
Yeah.
Mi feel the reason why Shada alikuwa anasema hata hiyo mambo na talking to someone can't cure the depression thing, deep down ukiwa na shida, kuna tu mtu kwa akili yako unasemaga huyu nikikaa na yeye chini tuongee, kuna venye anaweza nisaidia. Deep down there's just someone umemselect though, ajui, maybe anajua, maybe si therapist.
For me it's family, man.
Yeah, maybe, yeah, for you, you see, for you it's family.
Siwezi eka friends ama nini. Yeah.
Kuna watu hiyo family it's so toxic, anaonaga tu best yake vile anasema huyu sijui kaa anaweza ichukulia aje, but kaa anaweza kaa chini na yeye, unaona, tuongee, yeah, anaweza feel poa tu akae chini anisikie, unaona.
Anza feel free.
But we always, tunakuwaga afraid to take the move, ujue ataichukulia aje. Ujue ule best yako fulani mmezoeana design nyingine, ukitaka kumweka chini uanze kumwambia sijui man life imekuwa sijui aje aje aje, unachukua, unaona nisika atachukua serious or something, unaona.
The more you grow pia, the more pia kuna venye unaweka friends wako in certain level.
Yeah, exactly.
Unajua huu ni wa sherehe tu, na ikifika sherehe tutafutane weekend imeisha. Kuna wenye unajua bro, hata ukuwe na shida aje, hata nduru muombe ndururu hata ikupatia.
Iishie hapo. Haizi toa.
So lazima as you also grow up, bro, don't put your expectations on everyone.
Very true.
Know your friends. Jua huyu ako tu hapa juu ya hii, huyu ako hapa juu ya the good times, huyu ako hapa juu ya the vibes and all that.
Yeah. It comes back to what you said, you can't get everything you want in one person.
In one person, yeah.
Huyu rafiki utapata sherehe, huyu utapata hii, huyu utapata hii.
Yeah, so ni we pia ujue tu mali unaweka so that you avoid pia disappointment.
Hiyo nini? Yeah, exactly.
Yeah, si ati kwa beshte wako wa sherehe ndo umeenda help kwake. Huyo hatakupatia. Huyo hatakupatia.
Utamwambia shida zako zote.
Hatakupatia, hakuna usaidizi atakupatia. So
Nakumbuka meme fulani nishai kuambia hii shari ile ya umekaa chini na beshte yako fulani huo wa sherehe, ukamwambia shida zako zote karibu 3 hours, and then mkiwa club hiyo usiku mkishalewa, anakuangalia na shake tu kichwa hivi. Unajaribu kumlenga, anasema tu Oscar, anazidi tu kushake.
Ako tu buda, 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 tengeneza, yeah.
Buda, unaona watu kaa hao. Yeah, manze.
But it's crazy. Hii story ya nini, speaking of which, ulikuwa unasema watu wa tunaweza ongelesha when you have a problem. Na hii pia nitauliza Shad na wewe pia Timo. Do you think ukiwa na shida unaweza share problem yako na your person?
I think it depends. It depends. Unajua hata ukiona your person, kuna mahali unaona hiyo kitu ya kuweka rafiki, rafiki, rafiki. Even your person, acha tuseme subconsciously, kuna tu mahali umemweka, kuna vitu huwezi sema naye. Depends with the type of person umekutana naye. Unasema ule ex wangu fulani, yeye ningewezaga mwambie some stuff. Huyu wa sahi kuna vitu siwezi mwambia. Unaona? So kama ni mtu nimemweka kwa hiyo kategoria, I can share everything with her. Huyo naweza mshow. But kama ni wale wa kuna vitu lazima nimfichie, yeah, siwezi mshow. Juu is either yeye ataongeza tabu kwa tabu.
Ataongeza to be part of the problem, yeah.
Yeah. You see? So something like that.
I guess I can. I do, ama I do. Lakini si kila kitu. Alafu si ati ni kitu nimejiprogram kufanya ama nini, as in me just find myself talking about certain stuff, others pia hapana. Zingine pia ni vitu casual tu najipatanga sisemi.
Usiconfuse hii na pillow talk. Unajua kuna pillow talk, pillow talk, alafu kuna ile ya bro, hey, hapa
Sasa mmekaa chini.
There's this
Yeah.
nimelemewa man, ni hivi na hivi.
I do. I guess I do.
Mike, utapull to mic close.
I do.
Juu kuna vitu kaa kuna hii book yenye Kibe ameandika, sijui ni 20 28 Laws or something.
Nini? Commandments, not laws.
Yeah, hiyo 20, umeiona 28 Commandments.
Yeah, nimeionaona nini.
Kuna nini fulani page 69 anasema bana, don't share your problems with a woman.
You see, huyu Kibe kuna venye sijui anakuwa against women, I don't know. According to me venye naiview. But that one, that's a general statement.
Yeah, it's a general statement, yes.
Unaona.
I guess problems pia ni relative. Yeah. Kitu mwingine anaona as a problem, mwingine anaona as nothing.
Si problem, yeah.
Yeah.
And then I think we tend, before tuongelee book ya Kibe, I think ukiwa na shida tena tu subconsciously unaangaliaga niko na shida gani first, and then kama ni shida ya financial help na naona huwezi nisaidia, sitakaa kwako nikwambie. Unaona, hata tukiwa close aje, naona nikikwambia, in fact hata ni wewe nitakuwa na kuongeza stress, naenda kutafuta mtu
Bana, umeenda kwa beshte wako hana. Ndo pia tena umemwongezea, you're like, hey bana, sasa wewe.
na wewe.
I guess hiyo ndio reason Kibe ana advice men kwa the 20.
Yeah, because women tend to not help a lot. Hiyo ni ukweli.
Apart from not helping, anaweza, and they'll judge
They'll judge you, atakujudge
Yeah.
you, anaona.
ama ata spread problem yako to other people. Unajua nani man, yo msee wangu.
But I guess akisema women alikuwa anamaanisha mtu wako, because mtu kaa mamako huyo ni mtu ukishare naye shida hata ikuwe gani, can never judge you. No. They can never judge
Hey, Shadi, bro, huwezi jua man, walai.
your mom.
Huwezi jua. Ndo nakwambia it also depends on the persona.
Okay.
Huo
Yeah.
Yeah.
msee anakaa aje, character yake ni gani?
Hiyo pia ni ukweli.
Eh.
But it's always rare kupata.
Tuma story ngapi tumesikia hapa, wicked moms, mara sijui amefanya nini.
Yeah, hiyo pia hukuwa manze.
So there's also that. Ina depend tu na character ya msee. But now how do you judge msee ndo nafaa kushare na yeye msee? Does it mean the longer you stay with someone ama
The more you know the person, not even the longer, wanasemaga the more experiences you have with someone. Tunaweza kaa na wewe but tunakutanaga club, sikujui na tumejuana for 10, men wako na hiyo kitu sana. Si tunakutana tu kwa club, hata sikujui jina, but tumekaa for exactly, tunajuana for 2 years, sijui hata jina yako na kuitaga na nickname.
Mshaanza tu story? Yeah.
Unaona kitu kaa hiyo. Jina nilijua tu hiyo siku tukichanga pesa ya mzinga ukinitumia, hapo ndo nikajua jina, so hivyo unaona
Plus, I think pia talking to strangers about vitu deep issues ama problems ni safer than hata kuenda kwa msee.
Yeah, jua kujui.
kwa mtu najua.
Yeah.
Yeah.
True.
Then unapata perspective yake na imeishia hapo, you part
By
Imeishia hapo.
ways.
the way, yeye hata kujudge hata kunini,
Ana namba yako. Ye pia ka atakutana and that's one thing I really like about boda boda men. Hakuna wase huku wa open boda boda, Uber, ka wase.
Walai hao nao watakushow.
Mi I remember at one time bana, mse wa bodaboda alinipatia shida yake yote. Mi nimebebwa bana, mi nimetoka gym. Sana niambia bana, bro, I hope uko close na buda yako. If you are not, just be close to the, hao ndo watu wanakupatia blessing. Sijui ilipata kaa wife amefanya nini. Alikuwa anasema amesomesha watoto, saa kuna mtoi wake fulani ana ando. Saa amemgeuza kwa side ya Masa. Masa anasema huyu msee hatakuwa anatuma pesa ya kukusomesha, so mtoi ameenda hapa, ameenda against.
The dad.
The father.
And it's usually women ndio wana turn children against the dad.
No, but that's from the father's perspective. Maybe yeye pia alikuwa toxic dad.
Azi, acha nikwambie man, ukiona mwanaume kuna tu point yenye ukiona mwanaume amekuwa vulnerable, Timo, hiyo jua hiyo kitu ni deep vibaya sana.
Deadbeat haezi answer story kaa hiyo.
Hiyo anaweza jali hata deadbeat anaweza jali.
Ajali.
Bana, akisikia unaando mpoa na anaweza inaweza muuma hata kama ni deadbeat.
Hey, zi bana. Basi kama alikuwa deadbeat na anabehave hivyo, basi huyo msee anafaa kupatiwa Oscar Awards. Juu alikuwa na act, buda.
Oscar Awards alipiga but it's very true, kushare shida yako na stranger kwanza inafeelingi better. In fact, there's a channel na follow kwa TikTok, napendaga sana kuona video zake. Ule jamaa uende tu kwa street, tuseme kama pale sports ground, ana spot tu msee mwenye amekaa tu solo, mwenye nikaa kiti inamsumbua, anaenda anakaa, then anaanza tu na story general.
Anakaa tu ako bothered, yeah.
The most story ya kuingia na msee ni ya gava. Hey, gava nini, then anaingiaga personal hivo hivo, they talk hata for 1 hour, 2 hours, wanabonga tu, unaona.
And then all of a sudden msee ana open up.
Then anamlipia fare, kila mtu anaenda zake, and you feel like at least ume shed some, exactly, ume shed off some weight.
Umetoa, there's some weight umeshed off, yeah.
Bottom line, people should talk. Hiyo inakuwa first step, hata kama itakusaidia, but ni first step at least inakwambia.
But even if you're talking, choose who you're talking to.
Yeah, walai, you can be talking to your enemy, inambamba tu.
Yeah, choose who you're sharing your problem with. Juu kuna wase wengine unaweza kuwa umeshare na yeye hata itumia at that point, but ataikeep as a dossier.
Yeah,
Kwanza the closest people kama family.
Ile yeah.
but then
They make the worst when it comes to sharing things to people you are not supposed to.
I read something. Yeah, that's very, very true. Family saa zingine inaweza kuwa mbaya, family inaweza kufanya vibaya sana. Let me see. Yeah. It says you are taught that family is sacred, that you forgive everything, that blood is unquestionable. But real love doesn't impose, manipulate, or wound you and then ask you to pretend it never happened. You are not wrong for choosing to protect yourself, even from the very people who brought you into this world. Family ukuwa na this manipulative thing and like family, mse wa family, nimesikia hii story sana, akikufanyia kitu mbaya anatakaga yeah, to look the other way, ati ni ndugu, yeah, ati ni ndugu yako.
You're expected to forgive. Yeah, simply because it's blood, so
I have heard of rape cases, sijui uncle amerape sijui nani, and then ati mnakaa chini kama committee, mna, what are you people doing?
Dysfunction.
Ati because it's family, you see? So kitu kama hiyo pia it should be looked at, man. Yeah, watu wanaumia huko.
Rape case bado mnakaa.
Yeah, manze.
Huyu mtu anafaa kuwe outcast ba.
Huo ni anafaa kuwa outcast, anafaa kuwa ako huko Kodiaga na chill, but ati juu ni family, watu walikaa tu chini wakaongea, akaleta mbuzi.
anafaa kufinywa mabolingo, man. Akuwa castrated or something. And then they handled it na story ikaishia hapo.
Yeah, we kama victim utaishi hii itakukwaza hadi siku utatoka kwa hii dunia.
But nini environments kama hizo. But the nini venye tu nilikuwa nasema, systems zote ziko tu ziko faulty, ziko dysfunctional, be it the family unit, the government, the economy, job wise. Hizi vitu zote ndo zina contribute to his stress.
Yeah. That's very, very,
And I feel like ni juu ya tumefika point yenye people are just so greedy.
yeah, everyone is very
Everyone,
Ni greed tu, kila mtu ana it's not bad kukua ati sasa uko na interest zako, self interest, you also want to achieve your things.
greedy.
But kuna point yenye ikishafika, man, it's too much, man.
No, it's too much.
It doesn't make sense at all. And then how do you also, watoto wetu tunawa bring aje?
They just copy the things that we do. But mi nauliza swali moja. When will it get better?
It won't.
It won't, because
Everything, I think I've noticed everything in the world and a society.
Ni cycle tu.
Yeah, it's always yes.
Ni cycle. So mi hii kitu mi husema, and I'm not afraid to say it. As in point yenye tumefika sahii, mi na feel ni kama dunia inaenda ikichapa reset.
yeah. Kuside na hiyo, kuna kitu nilisoma pia inasema 99% of things that ever existed on this planet yenye tuko sahii are extinct, and human beings are part of the cycle.
A period. Yeah.
Sisi pia, there will come a point we'll be extinct. There were animals here yenye hata haziko kwa history books.
Tumeexist for how long, by the way?
How long have we existed?
Hebu angalia how long have human beings existed?
It's a very long time, and one day will come, a day will come we'll be extinct, see?
And that, okay. Do you believe it's the real date, the real timeline, yeah, human existence, ama life on earth?
As in,
The answer you're about to find out.
oh,
No, we just want to know, and then we compare to dinosaurs pia zili exist for how long. You see?
Or the humans one specifically.
Yeah, the humans, to the human beings have existed on this earth for how long?
Human one.
Because I'd like to know, man.
Yeah, modern humans, Homo sapiens now us, have existed for about 3,000 years. Yeah.
3000 ni kidogo, man.
3,000 is a lot. Yeah, ni kidogo. Wamesema the modern, they have said the modern Homo sapiens.
Kama
Kuna wale, unakumbuka ma Homo habilis,
The one that walks on his feet.
Oh, kina Homo erectus.
sasa hawa sapiens hawa sisi ndio tumekaa for 3,000 years.
Knowledgeable man. Homo sapien is a knowledgeable man.
A knowledgeable man, yeah.
Yeah.
Then let's look at the dinosaur. Because this thing, I don't know.
We just want to know, man.
Did dinosaurs really exist?
Yeah,
Definitely.
Because there was another theory ilitokea ati wana fabricate hizo vitu. Why are the skeletons never found in Africa?
they lived for over 165 million years. Okay, the reason why I think the skeletons were never found in Africa, there's this tiger. You see, animals like tigers are not found in Africa. So even if they go extinct, you'll never find like their remains in Africa.
In Africa.
Yeah, utazipata tu huko where there's, yeah.
India, sijui wapi.
So
But also, unaona hiyo question yenye umeuliza. Also kuna kwanga na narrative ya we never stepped into moon.
we never. In fact,
Yeah.
Yeah.
There's also that narrative.
juzi,
So
sijui ni last week, Kim Kardashian aliingia kwa shida hapo na watu wa NASA because she said she believed we never stepped on the moon. Watu wa NASA wakamjibu hapo, we stepped on the moon and we have won awards and we will be going back. But kitu nishangaza, hakuna kitu, like let's say everything that the government does, how small it is, even from the I don't know which years, it's on record. It's somewhere kept. But these people landed on moon and the whole process, somehow they lost the files. Hakuna hata picha, hata video. It's not there. The only photo that we have ni when they were in the moon, I don't know, while they were walking, the footprints on the moon. The whole video is gone.
Na photo yenyewe ishakuwa analyzed na professionals. Fake.
Yeah, and it's fake. It's very, very fake.
what's real?
The thing is, yeah, exactly.
Whatever you want to believe.
Yeah, that's true. Whatever you want to believe, that's your reality.
And because it was being said, if we went to the moon at that time with that technology, right now we are so much advanced, manze.
What is barring us from going back?
Hiyo moon tunafaa kuwa tunaenda kila siku.
Yeah.
Kila siku we should be going to that moon. Unaona? But we have never gone back.
Juu, what technology did these guys use? Ukiona Elon Musk na hiyo SpaceX yake, kila siku ma spaceship ni kazi zinaenda tu zinadunda, zinaenda zinadunda, zinalipukia tu out of nowhere.
Exactly.
Na zenye ziko successful hatujui zinafanya zinaenda wapi.
Zinaenda. So,
At least China wako more transparent. Hata kama maybe information si yote truthful.
Ni scanty, yeah.
Yeah.
But it is what it is, man. The human beings, I saw it somewhere that hata sisi at some point will come, we will be extinct. That's why mi vitu mingi hazinisumbuagi akili. Juu anytime kitu imeni challenge, nasemaga tu, by the way, unajua hii kitu, there will be a time on this earth watu watakuwa wanaishi hapa 500 million years to come. Yani hata 500 million ni mingi, even 10 million years to come, hata 10 ni mingi.
Hata 10 ni mingi, bro.
Yani you won't be here.
If we've only existed in this for 3,000 years.
300,000.
Ni 300,000, sorry, yeah.
300,000.
Katu exist,
Allegedly.
Allegedly.
it's crazy.
It's crazy, man. Hatuwezi kumbuka. In fact, your lineage. Wewe unajua babu yako? Unajua babu yake?
Sijui walai.
Exactly.
Hiyo ndo kitu nilisema lazima niende nichunguze.
That's why it ended. Ushado unajua babu ya babu yako?
Okay, sijamuona.
Hujamuona, but do you know the name?
I was told, yeah, nimesahau.
Past 12.
Nilipewa 12. 12 of them at least. My grandpa used to tell me.
Walai.
Yeah.
Sijazishika.
Eh, man. Mi itabidi nikae na shosho yangu chini, man.
Because ukiangalia, if you look your great grandfather, huyo kama wewe ndio ushamsahau jina, we niambie, your children watawai mjua hata kweli?
Of course. Juu sasa unajua maybe hiyo time hakukuwa na technology ka hizi zenye tuko na.
And that's how it doesn't matter even if you have technology. You see this,
It matters because right now what you are doing is creating immortality.
Other than that, I realized brothers wa my grandpa wote wanajua the 12 names kurudi nyuma.
let me tell you, they know them. Yeah.
Shida iko from sasa mababa, our parents sasa kuja hivi. Na wale hawakuwa na access ya technology tuko nayo sahi.
And they have the names.
But walikuwa na hiyo culture na a way ya kuipreserve.
So unajua hivyo ndo walikuwa na preserve history. So maybe for us hivi technology ndo vile tuna preserve history yetu. We never know.
Natural progression.
May I always believe there'll come a time your photos, doesn't matter how long it will take, they'll be gone. In 500 million years, they'll be gone.
Maybe if we lose the cloud, yes.
They'll be nowhere to be found. Yeah, maybe. You don't know.
Yeah.
We can lose the cloud, you know?
If we lose the cloud, ni sawa.
You see? So that's why me...
Of which pia that is bound to happen. It's just a matter, hizi vitu zote to me it's always a matter of time.
Yeah. That's why it's always said, there's, okay, possibility of something happening is never zero. It's never zero. So it might happen. There's always a possibility somewhere that it will happen.
Hapo ndo tulikuwa tuna probability test.
Yeah, exactly.
Come to think of it, nothing ever really dies and vanishes for good.
So I think
Including your cells. They regenerate.
what
Even if you're dead.
No.
Sindio?
But once you are dead, there's another theory. What brought you into being?
Matter.
No. Not matter. It's God. The opposite of matter now.
crazy. Crazy.
The opposite of matter how?
Yeah. See, okay, we have power over matter. You have power over your body. You control your body.
Uh-uh.
This is matter.
For me, I feel like these things work hand in hand, man. You don't have control over your body.
Okay, yeah, that is right. It's on a spectrum.
That's why mtu akikuwa paralyzed, that's why mtu akikuwa paralyzed, bro, uko paralyzed.
It's on a spectrum.
You can't move.
Kuna the high level na the low level. The low level manifests kama matter. The high level na sasa ndio God. You can't describe it, you can't touch it, you can't do anything. So the lower the vibration.
Me, I feel like your mind is God. Me will feel like hivyo.
But what is your mind?
See, that's why I'm saying it's God. Akili yako. If you think it, yeah, that's what I'm saying.
Exactly. You can't touch it, you can't describe it. Yeah.
Because ukiona hata vile nini backbone yetu inakuanga imeshikana na brain, bro.
The brain, the whole nerve system hivi.
The nerve system, you're like, ah, this thing's coordinating tu yani.
Yeah. Kabisa. And they're so small, small, tiny, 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 tiny things. But this one does this, this one does this.
Yeah.
That's why
And then the brain is also some small thing yenye unashindwa hii kitu ina control aje the entire body.
ina control aje msee. That's why msee alisema you are God, because listen, when you are praying, you only realize wewe unajiongelesha. You never talk to anyone while you are praying. Ah, uongeleshagi msee.
That is why, and that is why it is important to know how to pray.
Exactly. Know how to talk to yourself. Unaona? Hii ya niende sherehe ama nisiende. Hiyo you are not talking about it.
Hiyo si kujiongelesha.
Yeah. Ile yenye while you are praying. In fact while alone, then ukiingia hiyo mood ya kuomba, kuna state yenye huingia and the mind, actually people should learn meditation from prayers.
Well, you're alone, man.
Mtu aliwahi niambia kitu kaa hiyo. Because ile time hata mkiwa kwa meza and then waseme, "Ah, Oscar, pray for us." Kuna tu a certain mtanyamaza for some like 10 seconds or 5 seconds, uingie hiyo state, and then when you start, exactly, and then everything else stops.
Ni ile mbio mbio tu. Time. Yeah. And then una consult na mind yako and then it's
Sasa unaomba tu, ukumbuki anything. Then when you're done with your prayers, you come back to reality.
to reality, yeah.
Unaona food, unaona stuff. So I was told while you are praying, you talk to yourself. Now you are the God yourself. It's just that what we don't understand ni while you are dead, when you change dimensions, let me say,
Yeah.
So
you can only know about it when it happens.
When you're already there.
Yeah, exactly. See?
back to the same thing yenye tume divert from it. Nothing ever really ends ama ina vanish. We're talking about systems na venye zinakuwa cyclical, ni kama rat ina repeat.
Yeah.
Yeah.
I guess it's same for humans. Okay, there's this other calendar, the zodiac calendar. Usually kuna periods between nini, periods zenye earth ina exist. Utapata kuna period ya Aries. The old 12 signs.
Yeah.
Yeah. So maybe my theory is maybe if we move from this period to the next period, yeah, something else will happen.
Next one, yeah.
Maybe another species will dominate or something else will dominate. Maybe it will be water. Maybe it will, I don't know if it's literal as the period of water, the period of fire, the period of something.
I feel you, feel you. But again, there's this theory yenye ulikuwa unasema, this thing is complicated. What if, well, just what if Earth where we are is just a cell in a bigger being?
Might
Because
It true,
be. It is.
it might be.
it is.
Because when you look at the solar system,
Yeah. Yeah.
Because we are very tiny. We are so, so tiny. We are just part of something. We just don't know what. Like, let me give you an example. I always say, see, tuseme that table there. Imagine a microorganism, so, so tiny, let's say 1,000 times microorganism placed on that table. That will be, haitawahi jua hata iko wapi. It will never know.
You'll feel like it's somewhere in Kisumu.
It's somewhere in, it will never know because the place is so endless. That table will be so endless.
Yeah.
I think that's where we are.
The microorganism does not even know about Kisumu.
Yeah. It only knows about where it is.
No, for them, I'm saying for them, sasa atafeel ni kaa tu in Kisumu and that's
Yeah.
Hiyo locale yake.
hiyo local, hiyo ndo area yake, that's his environment, yeah.
Exactly. Now, it's like we are there, unaona. That's where we are, kama Earth. Because this, and you can't tell us that all these things ni sisi tu tuna exist. So kitu kama hiyo pia hunichanganya sana. But bottom line, mi huambia watu, learn to look at things juujuu. Na ile kuangalia vitu juujuu itakusaidia seriously. Mi naonaga hivyo because no, okay, I'm saying problems.
Bro, learn to think critically, man.
Let me be specific, problems.
Yeah.
Because first of all, 99% of the problems we foresee coming, they never come. Hizo vitu ukienda kulala zinakusumbua kwa, they never come.
Kwa akili, yeah.
Even kumbuka hata shule. Sijafanya assignment, sijui Mr. Nani anataka.
Naenda kuchapwa and then you end up hiyo siku, labda hiyo siku ni mgonjwa ama ni nini or something.
Bro, that guy never even comes. Exactly. Anakama hata nasahau aliwapea assignment, ni nyinyi mnamkumbusha. So people should look at problems lightly. It can be solved. Hiyo problem ni haikuwa, ni kitu imekuwa created. Unaweza itoa tu the same way.
Reminds me of a story. Story of the horse. The farmer with a horse. I don't know if any of you amewahi sikia. So this farmer alikuwa na horse and a son and a wife. So this horse ndiye alikuwa anafanya nayo everything kwa farm, kulima, kubeba vitu.
Horse ama horse?
Horse.
Oh, horse.
Yeah.
Ndio kusema horse.
A horse.
Horse, horse.
Which shows?
And which horse?
Okay.
Endelea.
Okay, so the horse, one day disappeared. Like they just woke up and found kwa stables horse ime. So neighbors wakakuja wakimwambia, manze, what bad luck. What are you going to do now if you want to be able to farm? Oh, we are sorry. And the farmer told them, might be good, might be bad. I don't know. We'll see. Kapita hivyo. And then after 1 month, the horse came back with another wild horse. So he had two. The neighbors again came saying,
Oh.
what good luck. You now have two horses. You'll be farming better than before. Kaambia, might be good, might be bad. Kapita hivyo. So on one day while the son was training the wild horse to be performing the duties like the other one, the horse kicked the son on the leg. Again, the neighbors came. Oh, we are sorry for your loss. Your son has broken his leg. Now hautakuwa na mtu wa kusaidia kwa farm manze. Akamwambia the same thing.
Might be good.
Might be bad, who knows? Then ikakuja time ya war, sasa sons wanakuwa drafted into the war. Sasa wakakuja
Juu wake amevunjika mguu.
Oh, akaachwa.
so watu wanakuwa recruited. So kila mtu anasema, my only son, oh, my firstborn son ameenda. Wakakuja kwake wanamwambia manze, hey, manze, you are lucky. At least you have your son aendi. Akamwambia to the same thing.
Might be good.
Be good, maybe bad.
Might be bad.
Yeah, from that we can learn bana, not to take things seriously. You just see it for what it is. It has happened.
Yeah. It's the situation you are at in that particular moment.
Just yes.
Yeah, it might be good.
It might be bad.
If it's something bad, maybe you learn from it.
And bad cannot exist without good. So that bad thing, there's a good in it. You just have to see it. Yeah.
You have to see the balance.
Yeah, you have to see the balance. And now focus on the good side of it. That's ni venye tu we are so focused on the bad things yenye huwezi ona the good in it.
The good.
In fact, wanasemaga it takes 5 good thoughts to cancel one bad thought.
One bad thought, yeah.
You see something like that. So this depression thing, we can talk about it. Hii tunaweza ongea hata the whole night. It's always a very wide Topic, manze.
Yeah, because to me I feel like kama imefika hiyo point yenye 20 to 34 bodies, man.
That's a lot bana, kupoteza mtu tu juu ya ati depression. Unaweza pata hii ni kitu inaweza kuwa solved.
And niko sure a good number of them ni watu wako campus.
Yeah, campus life and stuff maybe, na wenye wametoka with the expectations that nikigraduate, kama sahii that university was graduating, nimekuwa shoot huko.
Bro, niliona ilikuwa how many thousand people?
They were a lot bana. What was that number?
Nilikuwa na kusomea hiyo fact asubuhi. I think nimeisahau tu, imeskip mind yangu, but it was like 5000 ama ilikuwa more.
They were a lot, bro.
Around 5, I guess. I can't recall.
So imagine like 5000 new graduates.
They have expectations. Wanajua nikitoka hapa na degree, sasa nikiingia tu kwa ofisi kupeana papers, waniambia we call you next week, wanicall, nianze job.
Naenda
And it's true by the most
bro, hata kama wanasema ni opportunities, ati opportunities create your ni biashara gani sahii unaweza fikiria yenye mtu hajaifikiria na hajafungua?
Exactly. Na hata before ufungue hiyo biashara, lazima ukuwe na somewhere you earn,
magendo.
Hmm?
you see?
Magendo.
Hata magendo sahii kuna mtu ashaifikiria, Pablo aliyaifanya.
Exactly.
Other than that, by the sahii nasikia Ruto's government iko very strict on magendo.
Kuna day nimeona video, wanasemaga kama video, kama drama.
Si rahisi.
Kama drama, eh.
Unadhani uko kwa movie scene. It was in Busia. Kuna magendo zilikuwa zimetoka Uganda zikiingia huku na Probox.
Yeah.
Si kulikuwa na chase hapo. Subaru, Probox, sijui nini nini. They were chasing those people. Since when our guys are this serious?
Bro, wase wetu wako serious, man.
Si hao watu ukusimamisha tu unawaambia awe.
Na hiyo utapata ni tip off.
Yeah, that was a tip off.
Definitely zote ni tip off.
Zote. I even saw kuna lori iliyoshikwa hizi
Ama inaweza kuwa possibility wanazichukua alafu they dupe us, wanazichoma, kumbe they just find a way of coming
inaweza kuwa.
It happens.
back to
Let me give you this story. It's not even a story. It's something happened hapa Kenya. Kuna hizo vitu ingia hapo kwa port illegally, hii ya Mombasa. Kuna mafuta ya kupikwa hapo. I don't know how many tons zilikuwa zimeshikwa hapo. Hazikuingia illegally, ziliingia legally, but they didn't meet the standards.
Standards, yeah.
Yeah, zilikuwa, there's something inakuwaga kwa mafuta huitwa nini exactly hizo.
I think zili expire ama something. Yeah.
A whole warehouse ilikuwa imejaa hizo stuff. This warehouse is always guarded 24/7. Ni mashift tu watu wanabadilisha hapa. Hizo vitu zilipotea na wajui mahali imeenda.
Wewe unasema mafuta, ile saga ya sukari.
Yeah, na mercury zilipotea, bro. Manze, hata tusiingie story ya serikali, man.
Crazy, crazy days, man.
This depression thing ndio kama gava inaweza tusaidia kuangalia venye we can tunaweza maliza hii kitu. This is a demon inamaliza watu, bro.
Gava ina contribute
Namaliza the youth.
Ah,
a lot.
Mseme definitely.
they're the top contributors kwa hii kitu. They are very top contributors. In fact, hapa kwa youths, nakumbuka in I don't know which year, NYS lost a lot of money.
And then
A lot.
But do you think this thing is affecting men more than women?
Yeah, men are always the ones who are more depressed. Even the numbers, hizo numbers nimesema 20 to 34 are men.
Utapata high percentage ni men.
Yeah, because I think men wanaingiaga kwa, it's very easy for a man to fall in depression.
Because you have a lot of societal pressures.
That's why I read somewhere, it was a comment on something. Someone said ukikutana na mwanaume huku nje kwa streets, no, mtreat nini, mtreat vizuri because that person you are seeing is so close to madness.
Kama mayai.
Unaona yeye na madness, there's just a string kidogo tu imehang, ako karibu anaingia kwa madness because the society, naona.
Is it society ama we also tend to overthink a lot of things, alafu pia si wenyewe pia tunajiekea?
Unajua, men tunatend kuwa logical na kitu ka depression huwezi apply logic.
Yeah, that's very,
Alafu I guess the reason why women wako less depressed ni juu au wana attach emotions to
She'll cry it out, man. Ataenda tu mahali ailie, "Eh, niliachwa," and that's it.
yeah.
mpaka iende.
We utatoka hapo umeachwa uende kwa gym uinue chuma ikufinye.
Yeah.
It's bro.
Unaona vitu kama hizo, unataka kubebe mpaka huo instructor anasema, "Hey, see you, Oscar, you've done a lot leo. Enda tu chill."
Na leo bro, mi kuna point in life hadi nikasema this is my most faithful girlfriend, usitai muacha.
Sema zi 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 zi. Wewe unasema ni gym 24.
Gym, bro, huyo labda we ndo umwache. Yeye hata ikuacha.
Oh. Oh no. Now that's the thing. Na mbona tuko hivyo? Me, I think it's society ilituingiza hivyo. Iliingiza mababa za mababa zetu, ikaingiza baba zetu hapo ndani na ikatuingiza kwa society. See, we know, yeah, nikiwa high
Ni programming tu.
Ni patriarchy tu, bro.
school, mi nikiwa hata si high school, from primary, I knew if you're a man, the moment umetoka uni, you should be successful.
Ni patriarchy.
In fact, unafaa kuwa na gari. Ufai fika 25. I used to tell people mi 25 hainipati kama sina gari. Naona nikikaribia hiyo mwaka na
Ah, so ulianza na superbike, bro. Utainunua, don't worry.
sasa mbona uchokozi jameni?
Ah, zi, I'm just saying because coming to think of it, definitely kila mtu as in umeambiwa zaliwa, Soma, oa, soma, pata kazi, oa, pata mtoto, kufa.
Yeah. If I knew, ningejua ati kumbe hii pesa unaweza tafuta so long as unajielewa. Hata ukiwa high school, ati unaweza tafuta do, we tafuta tu your ways. Si ati uache shule, but tafuta your ways. Unaweza, unajua ukiwa hii system imetuingiza design, ukiwa chuo, huwa hakuna kitu unafikiria.
You don't think out of the box.
Na wewe unafikiriaga tu hata hii mambo na usome.
Yeah. Ukijaribu kufikiria outside the box unakuwa demonized.
Exactly.
We ni outcast. Huu kijana anasumbua, hataki
Sema we unasumbua.
Hataki shule.
kusoma, sijui nini.
Utaki shule. Yeah, exactly. Mi kuna time nimepiga exile, by the way, wiki 2. When I was going to do like my KCSE exam. Nilitoka tu kwa nyumba vizuri nikienda shule. Nikapanda matatu because I was staying in Kisumu hapo tu. So ni matatu tu hadi tao niingie hapo KB. Kufika Tuskys, no, not Tuskys, United Mall. Mi nikashuka. Like there's this mood iliniingia, sikuwa na feel kwenda chuo. Nikashuka. Nikachukua gari ingine, nikaenda hadi Kibos. I had a friend, yeye alikuwa ashamaliza chuo, alikuwa na hustle hustle huku hapa na pale.
Yeah.
Nikaenda kwake, I stayed there for 2 good weeks. Wazazi wakijua niko chuo. Unaona? Because ilifika point, the school pressure, and then when you're going to do this KCSE thing and stuff, hata uni hawawekagi watu na pressure hivyo. Like they tell you, teachers wako na hiyo nini ya kutell you, this is your life. You see that thing?
Eh bana, high school bana.
Sucks.
Yeah, it sucks.
Ati if you sleep now, you will not sleep for the rest of your life.
Exactly.
Bro, what is bothering you with my sleeping? Let me sleep, man.
Exactly. Exactly.
Inakaa army barracks bana.
Yeah, inakaa mi barracks bana.
Mnakaa ni kama mko army barracks mnadriliwa
Ati.
I feel like hizo vitu ndo zilifanya maybe as you grow older kwa akili yako uko like, eh bana, yenyewe nililala sana nikiwa high school.
bana.
Ama ndo maana silali sahi.
Exactly. Exactly. Unaona vitu kaa hizo.
Alafu tena ukirudi kwa vitu ka Bible, ati if you sleep you won't eat, sijui nini nini.
Exactly. So unaanza kusema, so relate your Bible na school.
Bible pia ni tool tu kiplani.
That's why wanasemaga relate school na prison. There's no difference. There's no difference. So vitu kama hizo huingiza watu kwa nini ingine.
Kwa state ingine,
That's why if someone doesn't pass high school, anatokaka akijua
yeah. I'm a failure.
The Matrix.
I'm a failure.
I'm a failure in life. I won't do anything.
Mimi hakuna kitu naweza, unaona. Someone is very good at something, but because alipata sijui C minus, sijui C, sijui D, ati I'm a failure.
I'm a failure.
Unaona vitu kaa hizo. So hizo vitu zinafaa, systems zinafaa zichange. Systems are not working. Hizo ndo zikichange, at least we can see life from a different perspective.
Yeah, and then another thing I saw, na hii pressure yote yenye boychild amepewa, and then kulikuwa na event fulani, I think in Nairobi, sijui ilikuwa ya nini, Mugithi or something.
No.
Bro, ati hiyo kitu ili raise concern juu there are women dominating events and clubs, questioning why most men are no longer attending clubs, parties and events.
That's very
Ime raise hadi concern. By then niliona hadi photos. Front row ka yote. Nilijaribu kutafuta hata mwanaume mmoja.
I saw the same. I saw that thing.
Bro, there is no man.
Ah, hakuna.
I also saw a photo of, was it a male strip club? Like, well, wametengeneza a male strip club. So men go there to strip. And then, see, women are supposed to go there now to watch the men.
Yeah.
But then this one was empty because these women go to the clubs to prey on men with the money. But then it was a male strip club, so you can't find men.
There's also that.
Yeah.
Definitely.
So yeah, so women were just there seated, doing nothing.
Yeah, so wakatoka wakaenda kutafuta nini.
And the strippers have nothing to do as well because these ladies don't have money to dish out.
Yeah. But ukiangalia hiyo yenye Oscar anasema, men like
But bro, hiyo trajectory, that thing was crazy.
Natural progression. Inafaa hivyo.
z
Si natural progression. Unajua hivyo ndo vile tuna defend, bro. There is a problem that hadi msee alikuwa anasema ati, oh, now men have discovered themselves, ati now they are focused on other things.
No.
Bro, we are lying to ourselves, man. We are lying to ourselves.
Life is so hard for me. And these ladies that you see in these events, men fund them there. We naenda kufund kwa event, Oscar. Event ni 15K.
Hakuna.
Unalipa gate, I don't know what food is what.
The reason why nasema ni natural progression ni tumekuwa na hii war ya, oh, women are fake, oh, men are broke, sijui what, men are supposed to do this, they are not, women are supposed to do this, they are not. But imefika point like people are like, ah, fuck this shit. So it's like kuna reset ina iko about to happen. Mi hivyo ndo naiona. It's like tuko ile point ya tunataka kuinini, and then a new perspective ita come out of it. Something new is going to come out of it.
Bro, let's be honest, the boy child is damaged, bana.
Me, that's how I see it. Hata mimi.
Hata me that
Currently, I think the girl child The girl child is more damaged.
Than the boy child.
Yeah.
Uh-uh. See. For me, I feel like boy child imefika ile point yenye wamesema, "Hey man, nothing no longer makes sense to them."
Okay, I see it this way. Okay, there's that as well. Maybe there's a percentage on it, but then there's this one that has started making sense of the world for what it is.
Yeah.
For hii nini ya wako woke, watu wanaanza kuwa woke like manze hii,
So kuna wenye wako woke. Yeah. Hey bro. Si lazima hii life ya nini si must, man.
It's not a must. But again, you can look it on the financial side pia. Yeah, men tuko na pressure manze. Utaenda sherehe saa ngapi? Uko na wewe, when you have a girlfriend, ni wewe ana expect wewe umlipie rent kama naishi solo. Ona vitu kaa hizo. Get sijui ni 15K, but girls pull them very easily. Wanaenda wanajaa huko juu someone paid for that, unaona? Wewe, no one will pay.
Someone hustled their ass off, man.
No one will pay for boychild an event. You get pesa utakata, the food you'll eat, I don't know what. No one will pay for you.
Unless ka uko na mumamas. But wamamas pia ni wangapi?
Unless kama kuna mumamas. Mamas pia ni wangapi hii Kenya?
Yani kama wamamas wanaenda kuongeza.
Itabidi juu sasa wanaume, hata wanaume ndugu yetu hapa anataka kutoka soko na ana break the bro code.
See the Christian Bible by the
Tuliagree hakuna kuolewa bana. We.
Zi.
ina mention that there's a time that will come that seven women, ni Revelation ama ni wapi?
Ai, ni revelation. Hiyo ya the time will come, hiyo ni revelation.
Seven women will be looking for one, will come to one man asking, pleading the man to be their husband.
And I think we are approaching that. What's happening in China? China ukiolewa, gava inakufanyia harusi. Ukizaa, gava inachukua majukumu yote ya huyo mtoto. Plus wewe unalipa. What's happening? China and Japan are doing the same thing.
I think China walikuwa na encourage wase to have children. But kuna country fulani ilikuwa inawaambia wasiende past a certain number. Sijui
Even the China too, ilibidi waka increase.
Yeah.
Sijui walitoa tu wakaweka namba gani. China, you can't have more than two kids. Na imewasaidia. I think hiyo ilikuwa ni kutame poverty.
Yeah.
Because watu hawana do ndio huzaa watoto wengi.
I guess our government ingekuwa imefika hiyo stage inaweza analyze demographics iseme, "Okay, we need to put such measures."
Unaona?
In place, yeah.
They can't because you know how corrupt our politicians are. And this thing, yeah.
And then they also depend on the numbers.
Exactly, because even what they want, ati unajua, foreign aid
Foreign aid.
Bro, yeah.
first, second, ati huku kwetu kuna watu wengi. Give me a lot of money for this and this.
That's why slums zitaendelea kuexist.
Exactly. No one wants to finish them.
Juu hapo ndo numbers ziko. It's not like ati gava waonangi slums na vitu zinafanyika. They are aware, lakini so
I remember, I
Currently there's a plan to get rid of slums. I think it's
actually some who will allow it.
who will allow it? Who will allow it? Juu kuna politician fulani amekaa, MCA fulani amekaa mahali anasema, "Bro, yani watu wangu wananipigia kura, where do you want to take them? Unataka kuwapeleka wapi?"
I saw nini, umenikumbu hiyo story ya before hata turuke hiyo nini, hiyo story ya politicians na slum.
affordable housing.
Nakumbuka video fulani hapa ya baba, may he continue resting in peace. Kuna day ametoka, anaishigi wapi ile place yake huko wapi, ile jiji Karen, si ndio?
Karen.
So alitoka Karen akitembea dogo dogo tu, ile day alipanda basi.
Basi, yeah.
So akatembea akiwa Karen, there's no campaign, there's no nothing, it's just chilling and walking, yeye na crew yake. Immediately walianza kuapproach slums, makelele ikaanzia tu hapo hapo, ndio sasa campaign, I don't know what. You see, these slums haziwezi die, because zikidie, a lot of these people, their political career inaenda kuishia hapo.
Itakufa, man.
Is it Maverick Aoko alikuwa anasema Ruto's government ni kama inataka kuwiden the gap between watu wako na do na wao watu hawana.
Na watu hawana. Hata before we started recording, tukiwa huko chini, kuna story nilikuwa nasoma hapo kwa simu ya this Joseph Stalin. He was I think a Russian president. Aliwaenda mkutano fulani na kuku ameishikilia hapa, a live chicken ikiwa, then anatoa ana pluck manyoya ya feathers when it's alive na inalia na anaipluck tu.
Ana pluck feathers, yeah.
So people are surprised. Na unajua ule jamaa ungeweza kumquestion nikapo hata Putin sahi ako lenient, ule jamaa was worse. Unaona? So anapull, ana pluck hizo nini pole pole tu, akiendelea na meeting yake mpaka meeting ikaisha. But akamwambia, "Just stay still." Akatoa hii kuku, akaiwacha chini, and then akatoa mahindi, akaanza kuifeed. Kuku ikarudi tu kwake, inakula, inakula na iko na blood inatoka kwake. So akawambia, "Now that's how you deal with citizens. Unawafinya mpaka wafike ile mwisho. So even if you give them peanuts, they'll just keep following you." Mpaka Stalin kutoka hiyo meeting, hiyo kuku inamfuata.
Bodyguard ndiye akachukua hiyo kuku, akaenda akaiua, akaitupa huko. You see?
Kaikula.
Yeah, that's how politicians do these things.
You know, the same strategy inatumika sahii Kenya.
Yeah, not even Kenya only.
And it's the same thing TZ ina undergo.
Undergo.
Uganda ime experience for the last sijui how many years.
Hiyo ndio lifestyle yao. In fact, ukijaribu kuambia, apart from a few, the Ugandan people, ukianza kuambia ati, you know, you should be changing this, you start a revolution or something, like a citizen led,
Bro.
Wanaogopa.
wanakwambia, "We don't want you are the people who come here to destabilize our country."
Yeah.
Bro, we are not destabilizing your country. You see this thing from why can't you speak about certain topics in this country?
Bro. Ah, see, it's because it's their country. Ni kama sasa waanze kukuja. And I feel like Kenya is, bro, we have, vile walisema we are friendly. We are open to everyone.
Exactly.
We are open to everyone. Yenye hawa sasa wakiamua hata kupindua serikali wanaweza tupindulia. Juu because
Wanaweza kam na
True.
tuko na like nini ka zote.
wapindue.
We have Ugandans, we have Burundis.
Yeah, ni Kenya, yeah.
It's not like it's a bad thing, but hey man.
But place si ukosea, okay, we are so welcoming, but every African president mwenye anaenda exile ama mwenye aliua watu na anatakikana kwa country yake, stopia huku kwa Kenya.
Inafika point yenye sasa caution ine.
I don't know why, but wote hukimbia hapa.
See, we are open for all.
Even this one who was sentenced was Joseph Kabila, former president to the DRC.
Yeah.
He was sentenced to, I don't know, death or life or something, life with hard labor in prison. He was seen walking in Nairobi, yeah, freely too.
And ended up in Nairobi. Yeah, that's what I'm saying. We are open for all, man.
No.
I think hiyo kukuwa open imefika point yenye tumeanza kuexperience some form of madharau.
Yeah.
Cheki kitu Museveni alikuwa anasema ati Indian Ocean ati ni yake.
Huyu jamaa husema nini by the way?
Na hiyo kitu inaweza anzisha war at any time. I'm like,
Washachora hadi map. And then you see, akisema hiyo kitu, Eritrea and Ethiopia, there's a looming war about the sea. Au pia wanang'ang'ania sea. Now theirs, it's much serious.
Na we need that war, ban.
See? But not with the
I think we need that war.
which one?
Ugandans.
Eritrea and Ethiopia, ma?
Hiyo yote tu East African bloc, watu waanze kusema tu, but this was our territory.
Exactly. Mi kitu ni kwanza ni ati
It's like resetting kutoka kwa hii boundary ya the colonial.
ya mkoloni, exactly. Mi na hiyo kitu ni bo, by the way. How Kilimanjaro was ours. Ati juu huu mlami anajuana na mlami mwenye alicolonize, ati anampea kama gift. What the fuck was that? Mi nai our president should just get serious. Unaona sasa Museveni zake is baseless claims. Now when Roots anaweza ambia huyo mama, "We want that Kilimanjaro, it was ours, hata nyi mnajua.
We want it back.
We want it back." Ati mlipewa kama gift. That Serengeti thing should be ours. Unaona hiyo Serengeti hivi ikikam. In fact, there's this place called, imeandikwa kwa ile ndege yao ya Tanzania, inaitwaje? This place, it's very common. Kigogoro or what? Ngongoro or something. That place, it's so rich in minerals. Hapo ndio wanyama wanaishi. It was in our place. But mkoloni tu aliona ati juu anajuana na ule mkoloni, akampea kama gift. Unaona vitu kaa hizo.
Kuna tu one negative side ya hiyo war though.
Which one?
One. Sasa the current rule ya Museveni si fiti. Let's say amechukua territory yake back, kuna kitu itachange.
Indian Ocean. Ataichukua aje, honestly?
Ndio naye. By the way, is it right to think that the, was it kingdom gani hiyo walikuwa na do hadi trade hadi the Indian Ocean wanafika the Baganda?
The Baganda Kingdom, ama?
I don't think so. Walikuwa tu landlocked. I don't think they ever traded.
Those people are landlocked. This guy, actually,
We have the Akambas bana. Akambas kwani walikuwa pio period ama walikuwa part of them?
exactly. And kuna tena, look it from this angle. Husemwa, if you want to stay in power, start a war with another country. Tukiwa in war, elections are not allowed to happen. That's what almost these people do. Angalia Russia, angalia sijui wapi. Even this Netanyahu thing and Gaza and stuff, apart from being sponsored by the West, ilikuwa ina benefit. Because when we are at war, we can't go to election. So that's what a lot of leaders do. Ukiona power yako inaenda kuenda, chokoza tu mtu hapo, mkue hiyo state of war.
Ini Kenya haiwezi guzwa bana sahii.
First of all, Kenya, in fact, do you know, alisema hiyo statement, we didn't even need our leaders to respond.
Bana, no one has responded, man.
Raia, like, how vague is your government? Design wewe una fight na raia. Our government is not even responding. Ni sisi tuna fight na nyinyi.
Truly.
See, that should also raise a lot of eyebrows.
Okay.
Mbona government yetu hairespond na mtu amesema ataanzisha?
We are untouchable currently.
See, we are
Currently we are untouchable.
That
untouchable, yes.
Yeah.
isn't, it is not even a threat.
And why should they respond?
Ile ni propaganda tu.
You see wanasemaga nyang'au tu fulani kikushtua, the best thing, juu unajua unaweza mfanya mbaya, don't even reply.
Hizo tu ni
Aonekane tu mjinga. Because if our government starts giving sijui statements, sijui nini, we don't take Uganda seriously. Acha nikwambie, we take them seriously ikifika kwa business and stuff.
a lot of
But ikifika kwa sijui war, sijui Muhoozi saying what, there's a time Muhoozi alisema anataka kucapture Nairobi. We don't care about what they say.
Muhoozi naye huongea tu.
No, currently so many people wako na stake in the country Kenya, si hata the
Yeah,
Yeah, people are interested.
Kenyan government.
Kama UN wanataka kufungua headquarters yao Nairobi bana.
Yeah.
exactly.
Ulisikia the next world order, kwa list ya countries zenye zina participate, Kenya iko in the list as well. For the, sijui, I think it's the pilot test or something. Yeah. Kenya is among the how many countries were there? I don't know, five or something.
Yeah.
Kenya is in the list. South Africa, Nigeria pia ilikuwa hapo.
And that's crazy.
So for you to mess with such a thing,
Me, I thought actually, me, I saw it as an opportunity. I saw the response yenye nani alipea huo jamaa Babu. Alimwambia, "Okay, hatujakataa kuwapea Indian Ocean. Ni Indian Ocean mnataka. Kile mfanye, just hand over the leadership of Uganda to Kenya. Tutengeneze hiyo Uganda na Kenya ikuwe one country. Ikuwe led by Kenya. And then nyinyi, sasa you can access the Indian Ocean.
Wakuwe wananchi wetu.
Yeah, mkuwe tu wananchi wetu and then you can access the Indian Ocean, full stop."
But additionally, by the way, such statements hazisemwangwi tu.
Exactly. Alisema there's something behind it.
Yeah.
A president hawezi amka asubuhi.
Either iko planted ama kuna tu mtu ana move chess nini kwa board, watu wamekaa mahali.
But that guy is so old.
The system.
This is ugonjwa ya kusema sema vitu za ujinga huitwa aje? Kunakuwa na certain sickness ukishakuwa nayo.
Ni amnesia ama ni gani?
But other than that, by the
Yeah, ukisha I don't know, schizophrenia, I don't know what.
So, schizophrenia ni kukua
multiple person.
ya kukua ni kama una chizi.
Oh, sasa maybe inaweza takuwa hiyo. This guy is so old. Dad.
By the I saw a photo of him sitting on one side of a highway.
Yeah.
Gari imepaka hapo katikati, amekaa tu on a seat na face the other side yenye kuna traffic.
Unashinda huu mtu reason. So mtu kama huyu akikwambia anataka kupigana na wewe, do you even need to respond? Just let us, and our government knows us. Hapo naye tunakuwaga very very, ashaanza kuweka kwa skirt. Huyu mtoto wake anavalishwa skirt huku vibaya sana.
Ni amnesia, man. Mse.
Amnesia. Yeah.
Watafute the next leader basi.
The next leader ni huyo kijana wake hapo.
Ni crazy bana.
Ile naye hapana.
Hata sisi we have our own problems huku ndani, man. Wache kutuletea zao pia huko bana.
But
Manze,
Let us rest.
Africa inafaa tu unite.
But sasa through such statements unadhania tuta unite?
Unaona venye
these people are so angry for leadership.
unaona ama I think another shortcut to it, si lazima ikuwe ati ni government wamesikizana ati so let's do this. Unaona venye Nigerians wako all over the world, hata si continent ya Africa. Kwetu ni hivyo, every country we are just all over, yani.
But you'll be arrested. There's a friend of mine who was a Burundian. Alikuwa hapa. So, unaona watu huuza viatu. Actually, you see our government huwa assume tu. So, alishikwa, akapelekwa Central, akaulizwa, "Where is your work permit?" Sijui nini.
Bana, wase uishi Kodiaga.
Oh.
Wase wako Kodiaga wengi sana.
So do you realize US iko na the same problem na
So you see? Yeah, US has the same problem.
Immigration.
Nigerians,
Yeah.
Yeah.
but they are still there in the streets?
No, they're okay, they were still there, but now what's Trump doing? He's clearing them out, unaona? So kitu kama hiyo. So unless iko kwa constitution or something, it's not possible.
The day I was looking at, I don't know if it will take a while to look to find. So there was this, it was a flyer or something. Somebody made a list of the New World Order's agendas. According to him, it seeks to prevent free movement. Yeah.
Yeah, crazy. But anyway, what you do, get that list. I think it will form part of our next conversation.
Yeah.
Juu inakaa at least we'll chambua the new world order.
But the new world order, acha tu niguzie hapo before hata nini.
Yeah.
Do you know the world is losing a lot, even color? I saw some photos bana. Kitambo, even the walls, the way houses were being painted and stuff. Siku hizi, it's like ni kama ni system. Why?
Like zinakuwa standard.
You've seen it, even magari. Compare na magari za kitambo, ukitembea kwa barabara kuna ya red, orange, nowadays grey, white. It's becoming so grey, white, black.
Black.
Hizo ndio ziko mingi. It's becoming so official thing.
Common, yeah.
Ukienda kwa parking, grey, white, black. The official, hizo colors ndio ziko mingi kwa macho. Kitambo the world was so colorful, so colorful, so peaceful. Siku hizi hiyo inaenda pole pole tu, hawana pressure. And me, what I always wonder with these new world order leaders, kwani they don't die ama what do they know? Because someone anapush agenda ya 200 years to come. Sa hiyo ako 60 70 years.
Unasema 200 years to come bana.
Ever since colonization bado tuna live na system ya ase.
Exactly.
Wewe unadhania ni policies gani hao wase waliput in place zenye at we can't move away from them?
The top 1% want to stay in power. So I guess they have control mpaka na in government.
Yeah, that's the thing. Let me tell you, I haven't this girl called, who is Julie Gichuru?
I know her, Julie Gichuru.
You know?
She was once a reporter
Oh, she was once a reporter. Now there's a video I came across. It was a certain summit.
or a news anchor. Yeah.
Yeah. She was saying now when Gaddafi was being taken down, may he continue resting his peace, resting in peace, I mean. That day, the forces, the US forces, they were there. And some Libyan people who were corrupted with money. So they were after Gaddafi. They were going to kill him. Now, African presidents, some of them called the US and told them, you know what, we are flying to Libya right now. What you do, we just halt the operation. Let's go to Libya right now. Let's talk these things out. There's no need for killing Gaddafi. And let's just... Do you know their response was? If you fly in the Libyan airspace, we cannot guarantee you your safety.
Yeah, safety. Yeah.
Bro, that's our continent. In fact, that video, you should look for that video. Julie almost cried, by the way. Hiyo ni continent yetu, unatuambia hivyo. Kama tuko na violence hapa, kama kuna violence kwa jirani, wewe una, what's your business there? You see something like that.
I guess vitu kama hizo pia kwa statistics ya sadly those who lose their lives. I'm sure, or I not I hope, I'm sure there's a percentage ya watu such a thing inaweza fanya tu aend to life yake.
A lot. When Gaddafi died, a lot of people killed themselves.
Bro, that guy, and then he was killed like a dog.
Now, yeah. Like a dog, bro. That guy had Africa.
Kwa street, man.
Huyo mtu alikuwa na Africa at heart. So since Gaddafi, there's no leader amewahi kuwa na Africa at heart. Like that. Thomas Sankara had like his country at heart, but not Africa.
Africa.
Gaddafi alikuwa anafikiria Africa. The reign of Gaddafi, education in Libya was very free. From the money ilikuwa inatoka hapo kwa oil. Unasoma, unaona venye tunapewa help. Now ile ya kitambo ilikuwa inaitwa aje? Ile yenye ulikuwa unapewa na ulipi.
Hiyo wazee nimeisahau, man. Hakuna mzee.
Wachana na wazee. Students like Roots. Nilikuwa nakumbuka mtu alikuwa na mshow ati during his time kuna do.
Ndio nakwambia ni wazee ni yao, hiyo ilikuwa wakati yao.
Oh, hiyo. Oh, hao wazee hao. Hiyo pesa. Now back in Libya, while ukifika tu high school, unasoma, it's very free and they pay you. Wanakupeleka ka allowance fulani. That money comes from where? Oil ya Libya. Unaona? But they saw that as a threat. Wakamtake away. And speaking of deaths, Shad, there's a Russian quote that says, the death of a one man is tragedy. The death of many statistics. Do you know they don't even count people at SG we lost to.
Anasema tu 1000.
No. Yeah, those are statistics. In fact, they have the bars.
Thousand sijui.
During the 1990s, we lost these people. They just draw a bar there. That's you. You lost your life or something like that.
Yeah. Yeah, it's crazy, man.
It's crazy.
But you guys, tukimalizia parting shot.
Crazy.
Shadi.
Peace.
Peace.
Man, me, I always say if you are depressed, just talk to someone. Okay, it might not end your depression, but it's a step. Unaona hiyo step? Wanasemaga even a journey of 1,000 miles begins with one step.
1,000 miles. Yeah.
Utapiga hii, then the other. You just talk, man.
Man, I don't know how true this statement is, but wanasemanga a problem shared is a problem half solved. So you never know, man.
Exactly.
Yeah, that is it. That was episode 58.
8.
And we are out, man. Peace.
Adios.